Mimi na yeye nani amtafuta mwenzake? Mimi na yeye nani amtafuta? Kule maskani nimekaa na rafiki yangu, umekuja umeingia. Hapa nampigia simu huyu aje kunisubiria hapa, umefika tena unamkunja na muda 2000. Twende mimi nikakulipe tena.
Kumbe akwenda kusubiri wewe.
Twende mimi nikakulipe.
Baba, hamna shida baba.
Jichanganye. Ondoka, achana naye.
Jumbe MMBEA.
Yaani bora nilivyokukuta. Yaani nimekukuta hapo hapo, ukae hapo hapo.
Kwani shida ni?
Shida ni nini? Wewe umemwambia nini mdogo wangu?
Kumbe mdogo wako. Sasa usije kwa ukali mama. Unakuja kwa utaratibu, ni vitu vya maelewano tu. Mdogo wako mimi nikutana naye njiani. Mimi nikamwambia kuanzia leo mimi ni shemeji yako.
Nilikutuma mwambie. Nilikutuma? Mpaka umemwambia mimi nilikupa jibu.
Mimi nilivyoona kimya nikajua umekubali mtoto mzuri.
Nimekubali. Basi usijali. Baadaye njoo nyumbani nikupe jibu.
Mambo si kama hayo. Nitakuja, haina shida.
Mume wangu nasikia. Nilipokuwa nimetoka hapa hivi nimekutana na mjumbe barabarani. Akasema niachane na wewe. Wewe ni mvuta bangi, sijui unafanya nini.
Unajua nyie hizo taarifa zenu za kuhusu mjumbe, yani inaonyesha yule mjumbe ni mnamuogopa mpaka. Yaani mimi nimekuja leo nimejisikia furaha, nataka hata nikae karibu na wewe tupige stories zingine, unakuja tena na mada ile ile ya mjumbe. Tukikaa sehemu mjumbe katokea. Tukifanya hichi mjumbe. Sasa sikia. Mimi nataka nifanye kitu kuhusu huyo mjumbe. Kwanza kakwambia nini?
Kaniambia baadaye jioni tukutane naye.
Yaani kaja humu humu kwenye target zangu. Mimi nataka nikwambie hivi kwamba umkubalie ukutane naye alafu mimi nitokee. Sasa kama kukwambia yeye, wewe nielekeze, mtanielekeza sehemu gani mnakutana? Alafu mimi nitajua nafanya nini.
Sawa.
Mnakutana sehemu gani? Au hajakwambia?
Hajaniambia bado.
Hajakwambia? Force kwa yani force ukutane naye ili mali leo nikupe taarifa. Hakikisha hivyo. Unajua kuna watu wana force sana kuonyesha uchizi wa watu kichwani.
Mume wangu ulinitoa huko mtaa wa huko ukanileta mtaa huu mtaa kule, ukaniambia napenda kuzurura kiguu na njia, shughuli shughuli, matarumbeta matarumbeta, ukaniambia unahamia mtaa huu, mtaa upo kimya, hauna mambo haya, hamna mambo haya. Nimekuja hapa mambo ndo yale yale, mjumbe haeleweki, mtaa haueleweki, kila siku maneno, kila kukicha maneno. Kama tumeshindana ndugu yangu tuachane tu, nimechoka.
Sasa mke wangu ulipofika mbali. Huko ulipofikia wewe mke wangu hakutakiwa kufika huko kabisa. Alafu isitoshe baada ya kupata habari za huyu mjumbe, mara mimi nikitoka yeye anaingia hapa, mara mimi nikitoka anakuja anakuletea sijui salamu hizi. Mimi nilipotoka hapa na waitu jana moja kwa moja kwa mwenyekiti. Bahati nzuri kabla sijafika kwa mwenyekiti nikakutana naye njiani. Nikamuelezea yote anayoyafanya mjumbe wake. Lakini nashukuru kaonyesha nia ya ushirikiano mwenyekiti, akaniambia atafanya juu chini akutane na mjumbe aweze kumuelezea yote anayoyafanya, aweze kumkanya ili aweze kuachana nayo.
Mimi sitaki mambo ya kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, sijui serikali za mitaa, sijui. Ninachotaka mimi humu ndani tuame. Nimemaliza.
Sawa mke wangu, lakini tambua hutakiwi kuwa na hasira kiasi kama hiko. Tumetoka kule palikuwa na changamoto zake, tumekuja hapa napo changamoto kama hizi. Sasa tukisema
Kama kuongea nishaongea sana na mazungumzo yalianza muda, sio leo wala jana. Kila siku neno moja, tutahama tutahama tutahama, kiko wapi? Kila siku neno moja, tuame, sitaki kukaa katika huu mji.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Ila inabidi wewe mwenyewe muda mwingine unapiga moyo konde. Sasa kwa staili kama tutakuwa tunahama mitaa mingapi?
Nishavumilia, nimechoka. Hata tukiama mitaa 50 pote ya pote, lakini tupate tu sehemu nzuri ya kukaa.
Basi mimi nimekuelewa mke wangu. Ila nakuomba vuta subira kidogo kutokana si unajua kipato chetu chenyewe tunavyokipata kwa shida. Nivumi
Unaonaje nikaenda nyumbani kwetu kwanza kupumzika? Ukae humu ndani, ukishaona umepata pesa, tutakwenda kutafuta chumba kwa unapojua wewe. Muda huo mimi nipo kwetu, utaponipigia simu kutoka kwetu kufikia kwenye chumba, lakini huu mtaa kwa sasa hivi sitaki kukaa wala kuusikia.
Mke wangu, mke wangu, nimekwambia nimekuelewa, sijakushindwa mimi wewe mke wangu. Nimekwambia endelea kunivumilia hivyo hivyo, tutaendelea kulabamia letu hilo hilo, tutakuwa tunajimekimeki, tutahama.
Lini sasa? Kuhama tumeanza leo kuimba?
Basi sawa mke wangu, nimekuelewa. Tutaama. Sijui umenielewa. Umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
Wewe basi naye tatizo dogo tu basi utaanza kujinunisha hapo, hebu nenda kanipe maji ya kunywa ndani. Malizeni ndugu zangu.
Safi ndugu yangu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mimi katika mtaa huu ni mgeni. Nimeona kama katika mtaa huu ni mgeni na takriban wiki 2 toka nihamie hapa. Umeona. Kwa majina naitwa Saogo. Sasa nimeona sio vibaya na nyinyi mkiwa kama rafiki zangu katika mtaa huu ndo nishahamia, basi tungefahamiana zaidi.
Basi haina shida. Mimi kwa majina au kwa jina naitwa Fadi.
Fadi. Nashukuru sana kufahamu ndugu yangu.
Naitwa Lavalava.
Lavalava. Sasa wote nashukuru kuwafahamu kwa ujumla. Ila kuna jambo limenitatiza ndugu zangu. Najua mtanishangaa kusema tumejuana leo, nataka niwaeleze shida zangu. Mjumbe wa mtaa huu Kibuyu, sijui mnamfahamu.
Yeah, namfahamu.
Kibuyu imefikia hatua sasa hivi anataka kuzua tafrani katika ndoa yangu. Nimehama huko nilipohama kutokana na matatizo ya mtaani, nikasema huenda hapa pakawa ni mahali sahihi. Lakini kila nikitoka nikirudi nakuta mashtaka kwa mke wangu, sijui Kibuyu kaja kudai hela ya kodi ya takataka, sijui kaja kudai hela ya kodi ya ulinzi. Isitoshe mimi nimehamia hapa takriban, yani ya kata hii ni wiki ya pili. Sasa ningeomba mnifahamishe protocol za mtaa wenu huwa mnaishiishi vipi?
Ndugu yangu, yani unayoona wewe ni madogo. Tuulize sisi hapa wandewa wa mtaa huu tunavyosulumbika kwa kutokana na huyu mzee.
Mimi nimwambie kitu. Hayo unayoona wewe ni machache. Yapo mengi sana kaka. Karibu katika mtaa wetu.
Sawa, shukrani. Tutazidi kufahamiana.
Habari yako?
Salama.
Unaenda wapi?
Naelekea hapo gengeni.
Gengeni gani?
Hapo mbele.
Ah. Nisikilize binti nikwambie. Kwanza hapa kwangu una kesi hizo mbili. Siku ile nilikutana mimi na wewe nikakupa onyo kuhusu mazoea yako wewe na mume wangu. Lakini mmekutana huko, sijui mmekutana wapi. Ukamsimamisha mume wangu, ukaanza kumuelezea ambao nimekuambia. Sijui mmekutana wapi, mnajua wenyewe. Haijaishia hapo. Umepata ujasiri tena wa kuja mpaka gengeni kwangu. Unakuja kuchukua vitu, yani unajiamulia tu unachukua vitu bure gengeni kwangu. Hivi ulifikiri lile genge nimetoka nalo wapi mpaka limefika pale? Au ulifikiri limesimama vile unaona kwa sababu umemkuta yule bwana wako pale gengeni ukajua genge la kwake, si ndio?
Sikia nikwambie. Kuja pale gengeni sijakuja kuchukua vitu vyako bure. Nimetoa pesa ili nipewe vitu. Na sijaja pale gengeni kwako kuhongwa.
Umetoa pesa?
Ndiyo.
Mbona sijaiona?
Mimi hiyo siwezi kuyajua kwa sababu nimetoa pesa, sio kwamba inavyoenda kuwekwa pale mimi ndo nitakuwa nipo busy kuiangalia inawekwa wapi.
Ah, sasa nisikilize dadangu. Nikwambie sikujui, hunijui. Sijui umetoka wapi, hujui nimetoka wapi. Haya mazoea unaoleta sio mazuri. Naomba, yani nakupa ili onyo la mwisho. Naomba nitazame. Unaangalia chini na kutongoza hapa. Nakupa ili onyo la mwisho. Achana na mume wangu. Yaani ikijirudia tena, nikikukuta tena upo na mume wangu. Unakumbuka nilikuambia nitakufanya kitu kibaya? Sitaongea na wewe tena.
Yaani hili ni onyo langu la mwisho. Maana nishachoka kuimba na wewe kama naimba taarabu. Kila nikikutana na wewe naimba, kila nikikutana na wewe naimba. Sasa hivi nitafanya vitendo, sio mdomo tena. Nadhani umenielewa.
Mama mke.
Niambie mume wangu.
Sasa naona ndo naandaa.
Ndo naandaa safari ya wapi?
Na simu hapa kidogo imeingia kutoka kazini huko, inabidi niende nikakusikilize.
Unachelewa kurudi eh?
Siwezi kuchelewa kurudi kule, nikifanikisha tu mimi narudi.
Usichelewe kurudi maana nimechoka ndio kusumbua sumbuliwa.
Nimechoka mikelele ya nini?
Mbona na mjumbe wako?
Mke wangu, yani wewe swala dogo kwako nataka liwe kubwa. Swala mjumbe si tumeliongea toka jana lakini.
Kuongea sio sababu, unaweza ukaongea ukiondoka yeye akija utamtimua.
Mke wangu, jana nishakwambia nimeongea na mwenyekiti, nina imani mwenyekiti atamfikishia hayo maneno, atamkanya masuala hayo tena atayaacha ya kuja hapa. Akija ujue tena ana mengine.